Unachokifikiria ndio hicho hicho ni pacha wake cha mtungi. Sawa sawa, hujakosea, isipokuwa kosa lako tu kutoroka kwenye himaya yangu. Mimi ndiye mjomba wako kweli, lakini kutoroka kwenye himaya yangu sio jambo la mchezo. Kwa uzembe wa kutaka kutoroka kwenye himaya yangu ndiyo unayekupelekea leo nikufunge mfungo wa pipi.
Mfungo wa pipi?
Hey!
Hivi nikuulize kitu kimoja mjomba Doto.
Uliza.
Mie na wewe tuna ugomvi gani? Tunagombania kitu gani? Yaani kosa langu nililofanya kwako wewe ni lipi?
Ah. Unajitoa ufahamu? Kosa lako ulijui wewe. Sasa subiri nikwambie, kosa lako kuwa na shobodundo, na si tu hii ni mara ya pili unafanya. Ulishamfanyia kaka yangu Msati cha Mtungi, ukaingia kwenye himaya yake ukachafua, kumsaidia mtu ambaye wewe hakuhusu, humjui wala hana msaada wowote kwako, na si damu yako, ukaacha sisi damu zako. Kwa sababu gani? Leo unashobokea gari la wafu pasipojua. Sasa umeingia choo cha kike, ni lazima uchuchumae.
Ndio kinini ulichokifanya sasa hapo?
Mkuu, mbona sielewi?
Utaelewa tu. Kaelewa buruda. Walipita kokoni. Kashawahi kuzungumza hilo neno.
Macho macho sikombeso balo. Oya, sirubanza huyo.
Hoa ndo yeye. Alafu kama unavyomjua mzee, huyu mshikaji ni mkuda sana. Akitukamata hapa tutarudi kule kule. Sheria kuu, turudi tulipotoka mzee wangu.
Amen.
Ndugu zangu, naomba mnisamehe sana. Kwenye safari nyinyi tangulieni. Wale jamaa ni watuhumiwa. Na taarifa za pale kijijini kwetu kwamba ametoroka. Kwa hiyo mimi siwezi kuacha wale aliyekuwa nimekuta hapa. Kwa kuwa simu zipo. Tutawasiliana mzee.
Inastajabisha. Haijawahi kutokea hii.
Najua mimi tu sababu hii. Nisikilize vizuri. Nataka kwenye hii ngome asitambuke huyu akatoka. Asitoke. Hakikisha naweka ulinzi vizuri. Chambo. Fata kama nilivyokuambia. Najua ushujaa una uwezo wa kufanya kila kitu. Nakwenda, nitarudi hapa.
Naombeni chai.
Umeona kuna nani kukupikia wewe chai hapa?
Nadhani mmemsikia bosi wenu kwamba mie ni mpwawe, tumbo moja na mama yangu mzazi. Nahitaji chai.
Wewe rudi ndani.
Kama unavyoona, hili jambo limeshakuwa la kwangu, kwa sababu huyu jamaa huo ndo utafutaji wake wa riski, akikutana na watuhumiwa muda wote kukimbizana. Hivyo kwa sababu nimejitolea kukusaidia, mimi niseme kwa mbili mbili, kwa mbili mbili, twende na moja kichwani. Mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka kuhakikisha jambo lako linakaa sawa. Sijui umenielewa?
Lakini ustadhi, light kama ningejua hii safari ni mbali kiasi hiki, tungechukua bodaboda. Maana naamini mtembea bure si sawa na mkaa bure. Kwa kuchoka huku, ustadhi, mimi ningekaa tu bure.
Basi mimi nikwambie kitu kimoja tu, tumebakiza kilomita chache ili tuweze kufika. Hivyo kikubwa ni kujikaza. Tuendelee na safari.
Kama bosi wenu kanishindwa, nyie mtaniweza kweli? Ah, wapi? Mtaniweza kweli? Ah, wapi?
Sikiliza. Kama alikushindwa kwa uchawi, basi jua kishoka hiki akitokushindwa. Nitakugawanyisha kichwa na kiwiliwili, kila kimoja kitakuwa upande wake.
Kwa hapo utanishinda. Kwa hapo utanishinda. Lakini kama ungekuwa uchawi, kuna kodi ninazo. Ah, sawa, narudi ndani kaka. Lakini cool down. Mimi sio gogo kanichanga kama kuni. Mjinga mie, sawa? Umeelewa?
Toka!
Aje, aje, ngamwe, buli, telebu, mwakolongwa. Jamani, nikatai.
Msinitishe mimi kwa mweupe tu.
Hii imewezekana vipi?
Usijali. Tukishindwa kwenye uchawi tutamalizana na kishoka. Waga kimwachi mtu salama.
Karibu.
Asante. Bila shaka wewe ni Mbigili.
Ndiyo. Na wewe ni nani?
Nimeagizwa nikuletee hili gari, kwani ndio yalikuwa manuizo yako makubwa yaliyokuwa ndani ya moyo wako. Kipindi unanuia, sisi tulikuwa tunakusikia.
Babu, mbona sikuelewi? Unaniangalia kwa hasira halafu uongee chochote. Kuna shida gani?
Hautambui shida. Sawa. Wewe mimi nadhani unatambua shida iliyonileta mimi hapa. Na wewe mtoto wangu mimi nakupenda sana. Kosa lako moja tu, kuingia kwenye majukumu yangu. Ngoja nikuulize, hivi unaweza kuniambia maiti ya mtoto wa Mbigili iko wapi?
Maiti ya mtoto wa Mbigili? Hasa mbona unaniuliza mimi baba? Mimi nitajuaje?
Haufahamu. Najua mtu pekee anaweza kufahamu ni wewe, kwa sababu nilikupa uwezo wa kuyajua ya ulimwengu huu. Wengi wanajua tu katika ulimwengu yanafanyika mema, lakini kuna mema na sio mema.
Sasa basi, viongozi wangu wameniagiza nikuletee hili gari, na pia wanashukuru sana kwa kafara yako ambayo umeitoa. Na kingine, siko hapa kwa kuhitajika wewe unifahamu mimi ni nani. Nilikuja hapa kwa ajili ya kuleta gari.
Sitaki gari. Silitaki hili gari. Nataka mwili wa mwanangu. Rudisha gari lake anipe mwanangu.
Ah, hautaki gari eh?
Ndio.
Hautaki gari?
Ndio.
Sawa, haina haja ya kujiriza. Kama uhitaji gari, nimekuelewa. Ngoja nipeleke taarifa.
Mimi nataka mwanangu jamani. Sitaki gari lenu. Toeni gari, sitaki. Nataka mwanangu. Nyinyi nani nyinyi?
Na nilikupa kwa sababu uweze kujitetea mwenyewe mwanangu. Si kwa lingine, kwa kuwa nakupenda tu.
Baba, yani mimi sielewi unazungumzia nini. Kwanza hiyo maiti ya mtoto wa Mbigili siwezi kuchukua mimi. Na wala sifahamu kama mtoto wa Mbigili amefariki. Mimi najua yupo hai.
Sawa sawa, wewe pekee ndio unaweza kuona, lakini kwenye jamii ya kawaida hawawezi kuona na wataamini amefariki. Na mimi nisingefanya hivyo kwa maslahi yangu binafsi, akanisaidie kwenye ngome yangu. Sasa unaniambia haujui hajafariki, hivi kweli?
Hapana baba, sifahamu.
Sawa sawa, kama ufahamu mwanangu, mimi ninakwenda, nitalifanyia uchunguzi, nitakuja kwa wakati mwingine. Endapo nitagundua unahusika kwa jambo hili, damu yangu mimi mwenyewe nitakuua kwa mikono yangu mwenyewe. Tutakutana wakati mwingine.
Kifo kina siri kubwa, hofu ipo moyoni. Bora situngeishi tu, tunakufa kwa nini we? Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo. Siri, siri ya kifo.
Wewe
Mbona sielewi? Nimesikia ukizungumzia swala la maiti, mara mnataja jina langu, mara mamangu. Sielewi mlikuwa mnazungumzia nini? Alafu cha kushangaza alikuwa akizungumza hivyo ni baba yako. Mnaniacha dilema.
Baki kutokuelewa hivyo hivyo, kwa maana hata ukielewa unaweza ukajisababishia kutokuwa na amani katika maisha yako. Na kingine, hapa ulipokuwepo, naomba usinyanyue miguu yako kwenda nyumbani kwenu, kwa maana hao watu wabaya wanaokutafuta wanaweza kukamata na kukuua.
Sawa.
We nani mwenzetu kujikuta Mungu mtu unaua watu ndo biashara zako, kapotea wiki tatu wanaisha kama kuku, unaajiri watu yote kwa faida yako. Ungejiuliza tukifa tunakwenda wapi?
Baba, asante sana kwa kunipambania kijana wako mpaka nimeweza kutoka jela. Na kuna kitu nimejifunza jela. Jela sio sehemu nzuri ya kuishi binadamu. Na kuanzia leo mpaka kesho kiama na hapa sitofanya tena matukio ya maajabu yakanipelekea kwenda jela. Lakini asante sana mzee wangu.
Usijali sana mwanangu. Nimefanya haya yote kwa mapenzi yangu, kukupambania wewe mwanangu ili utoke jela. Na kesi ya mauaji ni miaka 30. Najiuliza sana mwanangu, umefungwa miaka 30. Mwisho wa siku, kabla ya miaka 30 haijaisha, umerudi mtaani. Hivi jamii itatuchukuliaje? Yote kwa yote, namshukuru sana Mwenyezi Mungu umetoka.
Basi sawa baba, tuendelee na safari.
Nisikilize, Mithali kaikata mwenyewe pasipo mlazimisha mtu wote hii gari. Mi sina sababu ya kumlazimisha. Yeye ndo alikuwa na shida ya gari, nikampa gari kwa kitu alichokifanya, katekeleza matakwa yangu. Sina sababu ya kumnyima gari. Mithali kakataa, sina sababu ya kumlazimisha. Acha akatae. Labda nikwambie kitu kimoja, we usije ukarudia makosa kama haya kwa mara nyingine, utanijua mi nani.
Mimi nimekusikiliza vizuri sana tajiri yangu, bosi wangu, kiongozi wangu, na nimekuelewa. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Mjuba ruba king'ang'a chura, yani ni hapa ni hapa. Mimi Zuka jibisa 32 nyanyami nyanyami dia uga dia mpunda dia msolo gweso. Nitakuwa niko makini kwa kila kazi ambayo unanipa. Yaani kila kazi ambayo unanipa nitakuwa naifanya kwa weledi wa hali ya juu. Sitahitaji tena nikosee. Mpwipwi, soro mpwi, soro migonzo, soro mionzo, na kuahidi bosi wangu.
Sawa, nenda kafanye kazi yako.
Bado upo hai? Takriban miaka 2 sasa tangia tukuzike. Sasa leo nashangaa kukuona hapa.
Mimi bado nipo hai, naishi, nimetengeneza mji wangu huku, nabaki naishi, nafuga fuga kunguru, sungura, kuku, nipo nao pale. Vipi wewe nakuona hapa?
Ah, mimi
Nani si wewe naongea naye?
Ah, sawa. Kuna wale waharamia ambao walifunguaga miaka 30, lakini kwa taarifa ambayo walikuja kijijini kwetu wametoroka. Sasa kwenye harakati za kutembea tembea kwenye misele yangu mingine tofauti tofauti tu nimekuja kuwakuta. Kwa hiyo nilivyowakuta nikaona sio kweli, kwa sababu mimi ni askari mwadilifu, lazima nifanye kazi yangu kiufasaha. Sasa kipindi nawakimbiza ndo kwa bahati mbaya, manake hapo unaponikuta hapa wamenipotea na hata sijui hapo sehemu gani yani.
Usipate tabu, usipate tabu, wapo katika himaya yangu. Usihangaike, we mwamba mmoja jasiri mwenye nguvu, fanya kazi yako vizuri, mwadilifu. Sasa pana shida, utachukua kama unavyochukua kitu chochote kuweka mfukoni mwako. Twende ukachukue, nifuate mimi.
Sasa maisha yanabadilika sana. Unajua miaka 2 iliyopita wewe mzee ulikuwa na asili ya roho mbaya vibaya mno, lakini sasa hivi unaonekana kabisa umeelimika. Mimi niseme kwamba Mungu akujalie sana kama una moyo kama huo, na kama ni hivyo basi naomba ukanikabidhi ya watu ili niwarudishe sehemu husika, maana adhabu yao bado inaendelea.
Nifuate.
Hautakiwi kuwa hivyo, kwa sababu mimi nimeamua kukusaidia na sihitaji kabisa uwe katika hali ya mawazo. Unaweza kuniambia sababu gani na kufanya uwe hivyo?
Hao wanaonitafuta kutaka kuniua, kwani mimi nimewakosea nini? Labda wapi nimewakosea? Nashindwa kuelewa, na hicho ndo kinachonipa mawazo.
Sababu mama yako ana tamaa, na tamaa yake ilikuwa kutaka kutimiza hitaji la moyo wako. Alienda kwa mganga ili apate pesa aweze kukununulia gari, lakini alipofika kwa mtaalamu aliambiwa kuna kitu akifanya. Kwa yeye imani yake aliamini kuwa akifanya hivyo ndo anapata utajiri, lakini kumbe alikuwa anakutoa kafara wewe bila yeye mwenyewe kujua.
Ni kweli tamaa ya moyo wangu ilikuwa ni kumiliki gari, lakini sasa kwa nini mama aliamua kuingia kwenye masuala ya shiriki?
Tulia. Ngoja niende nikaangalie nani anapiga hodi.
Oh.
Karibuni.
Asante. Nimefanikiwa kumpata. Ingawa kulikuwa na ugumu sana mpaka shekhe kunielewa, ila nimekuja naye.
Huyu dada ndio alokuagiza uje kuniita?
Naam.